Makaya, yaani nabii walikuwa 400, Eliya alikuwa peke yake, yeye alikuwa peke yake. Manabii 400, haijalishi wako wangapi, Bwana ni Bwana wa vita, haijalishi wako wangapi. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12, vita vyetu si vya mwili na damu, bali vina uwezo wa kuangusha kila falme, kila mamlaka, kila majeshi ya mapepo. Hata kama ni majeshi yamekuja, kunaye Bwana anayeangusha madhabahu yao. Piga makofi, sema madhabahu yao yaharibiwe, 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 yaharibiwe. Fire! Inua mkono juu, inua juu, sema Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba kila madhabahu ya kuzimu yaharibiwe, yamenifuata na kuhani wake na wale walionipeleka pale, madhabahu yao yaharibiwe kiroho na kimwili. Kuanzia sasa, kila anga, kila sauti, kila maneno yaharibiwe kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini, kuanzia sasa nimeshinda kwa jina la Yesu. Miaka 3.5 ilipoisha, Mungu akamwendea Eliya akamwambia, enda ukaambie Ahabu, enda jitokeze. Yeye alijitokeza. Alipojitokeza kwa Ahabu, alijitokeza Ahabu akasema, wewe msumbufu. Eliya akamwambia, wewe ndiwe msumbufu. Eliya akamwambia, kwa sababu Ahabu alikuwa ameumia kwa ukame, ngamia zilikuwa zinakufa, mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa, vitu vilikuwa, njaa imeingia. Wakati njaa imeingia, watu wakawa wanalia, watu wamehangaika kwa sababu ya dhambi ya kuabudu miungu ya kigeni. Wapendwa, familia ikiwa na madhabahu ya miungu ya kigeni, kuna kuwa roho tatu zinazosumbua familia. Kuna kuwa na roho ya kutawanyisha, inakuwa kwa familia, kila yote anainua kichwa, wanatawanyisha vitu vyake, kila chote kinachosimama wanatawanyisha mali hizo. Maandiko yanasema walikuwepo watu ambao walikuwa wanaabudu, Mungu akaachilia ukame, nchi ikachambwa, ikachachua, vitu vikatawanyika kwa sababu ya miungu. Roho ya kwanza, roho ya kutawanyisha, ambaye vitu vinatawanyika kwa sababu ya miungu. Watu wanaabudu miungu za kigeni, watu wanaabudu miungu ambayo wametolea sadaka, watu wanaabudu miungu ambayo wameinunua katika familia, inafanya mali zinatawanyika, pesa zinatawanyika, vitu vinatawanyika. Siku ya leo kila roho ya kutawanyisha iliyokuja na manabii wa miungu, wakanga kwa familia, watu wakwendea wachawi, watu wakwenda Illuminati, watu waliingia Freemason, wakaleta roho ya kutawanyisha. Yani wanahakikisha wakiandikwa kafamina, hiyo kazi wanatawanyisha, wanahakikisha ukipata contract ina wanahakikisha haiwezi kuwa ya kudumu, maana kuna watu walikataa Mungu wakaenda miungu. Siku ya leo kila roho ya Tawanyisha. Yesu anaiharibu madhabahu waliosimamisha, makuhani waliosimamisha, wakanga waliosimamisha, mailuminati waliosimamisha, roho ya kutawanyisha, ati watawanyishe kanisa, ati watawanyishe vipawa, ati watawanyishe pesa, ati watawanyishe mzee wako, ati watawanyishe ndoa, ati watawanyishe watu wasielewane. Hiyo roho leo iharibiwe, leo iharibiwe, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane. Hiyo roho iharibiwe. Imetawanyisha pesa. Unapata pesa kwa season, na wakati unapata pesa ni madeni yamejaa, maana kuna roho ya kutawanyisha. Piga makofi, sema kila roho imetumwa itawanyishe. Pika ya juu, sema kila roho imetumwa itawanyishe. Kuanzia sasa ing'olewe kwangu, ing'olewe kwa nyumba, ing'olewe kazini, ing'olewe kila kona, ing'olewe kila pembe. Kila roho ya kutawa imetumwa itawanyishe, ikang'olewe kwa jina la Yesu. Pika ya juu, sema ing'olewe, sema ing'olewe. Aliyesimamisha ili vitu viwe vinatawanyika, vitu viwe vinatawanyika kuanzia sasa, hiyo roho iharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono juu, funga macho, sema kwa jina la Yesu, kila mwanadamu anayeendea wafu akituma roho ya kutawanyisha vitu na kutawanyisha watu, kuanzia sasa hiyo roho mahali ilitoka ninairudisha kwa moto. Piga makofi mara saba ukisema fire, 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 fire. Rudisha, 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 rudisha. Wendani, rudisha, rudisha. Madhabau ya bahari ya rudisha, ya pomweke rudisha. Waliachilia hiyo roho ili kile mnachokifanya kiharibike, kile unachosimamisha kiharibike, kila kile unachoweka kiharibike. Hata ukisema wokoke, hubiri Injili, wanahakikisha wameharibu. Hata ukisema ufunge na kuomba, wanahakikisha wameharibu. Kuna mwanadamu ako na assignment juu yako siku ya leo, muharibu, mwambie aondoke. Wakati mvua haikunyesha, vitu viliharibika. Wakati wameachilia roho ya kutawanyisha, vitu haviwezi simama, vitu haviwezi simama. Wakati nimekuwa kwa ofisi, nilikuwa nikiambiwa na roho ya kwamba leo anakamata huyo adui wa kutawanyisha kwa maisha ya watu. Saa hii nikisimama hapa, ananiambia anatawanyisha adui huyo, anamkamata adui wa kutawanyisha. Siku ya leo, sema kwa jina la Yesu, wewe umetawanyisha ndoa yangu miaka, wewe umetawanyisha mali yangu miaka, wewe umetawanyisha mashamba yangu miaka, wewe umetawanyisha biashara yangu miaka. Siku ya leo nimetumwa na Simba wa Yuda ambaye amenitia nguvu, hata kama naenda kwa mwili, silaha za vita vyangu sina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Kila ngome ianguke. Mara ya kwanza, ngome ya kutawanyika, ngome ya kutawanyisha iharibiwe. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, iharibiwe, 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 iharibiwe. Ilitawanyisha pesa, leo hii hatuna, kwa sababu kuna Adui aliingia ilitawanyisha kada ikarudi chini. Kuna adui anatawanyisha siku ya leo. Kwini wa baharini aliyepewa assignment ya kutawanyisha siku ya leo, natupa moto baharini. Kwini wa angani, wafalme wa nchi kadha, wafalme wa angani, maiteni wao, connection zao, communication yao, ibada yao, mikutano yao wanayofanya ya kutawanyisha, na achilia moto. Ati wanashika maombi, maombi ya vita,